Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media. Tucheke kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni rickmediatz, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea. Shukrani sana kwako wewe ambaye unaendelea kutufollow, lakini pia vile vile kusubscribe kupitia account yetu ya YouTube, unakuwa umetisha kinoma noma. Bana, hii ni E-Trending na kuletea story zote ambazo zinakuwa zina trend za entertainment, lakini pia na story zingine zingine kupitia Instagram pale, Facebook, Twitter, kwenye blogs tofauti tofauti, au sio? So kwenye E-Trending leo nakuletea story kuhusiana na utata wa watoto wa Diamond pamoja na Zari. Kama tunavyofahamu kwamba wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano kipindi cha nyuma, na katika mahusiano hayo walibarikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi sana kutokana na uraia wa watoto wao. Kwa hiyo kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi Diamond yuko na mahusiano na Tanasha na wanatarajia mtoto, lakini pia vile vile Zari naye ame move on na yuko na mpenzi wake mwingine, lakini kitu ambacho kinawaunganisha ni watoto ambao waliwapata kipindi cha mahusiano yao. Na kumekuwa na story kwamba watu wanajiuliza, mashabiki wanajiuliza kwamba watoto hawa watakuwa na uraia wa nchi ipi kati ya South Africa ambako wanaishi toka wako wadogo ama Tanzania ambako baba yao ndo anatokea. Kwa hiyo kupitia kwa mratibu mwandamizi idara ya uhamiaji yameweza kutatua utata huo na kusema kwamba huyo Zari, na nukuu sasa, anasema kwamba huyo Zari kama anasema watoto hao wote ni raia wa Afrika Kusini hakosei, yuko sahihi kwa kuwa yeye anaishi nchini humo, hivyo watoto wake wana uraia wa kurithi kutoka kwake. Kwa hiyo Zari amekuwa akisema kwamba watoto hao ni wa South Africa na sio wa Tanzania kwa sababu yeye ndo anaishi nao South Africa kule. Kwa hiyo kutokana na kauli hiyo mratibu mwandamizi idara ya uhamiaji naye ameweza kusema hivyo, lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba lakini hata hivyo, kwa kuwa watoto hao baba yao ni Mtanzania, pia wana uraia wa Tanzania ambao wameurithi kutoka kwa baba yao, hivyo wana uraia wa nchi mbili na wanaruhusiwa kuwa na passport ya Tanzania na Afrika Kusini kwa wakati mmoja. Kwa kuwa baba yao ni Mtanzania na mama yao anaishi South Africa, so wana uwezo wa kuwa na passport zote mbili, yani ya Tanzania pamoja na ya Afrika Kusini. Lakini akamalizia kwa kusema kwamba watoto watatakiwa kuukana uraia wa nchi moja na kubaki na uraia wa nchi moja baada ya kutimiza umri wa miaka 18, ambapo watakuwa na uamuzi wa kuchagua uraia wa baba au mama yao. Kwa hiyo Tiffah pamoja na Nillan wao ndio watakuwa na maamuzi ya kuchagua either wachukue uraia wa baba, yani Tanzania, ama wa mama ambapo wanaishi kule South Africa. Kwa hiyo wao ndio watakuwa na maamuzi ya mwisho pindi watakapotimiza umri wa miaka 18. Kwa hiyo ule utata wa kusema kwamba watoto ni wa Diamond, ni wa Tanzania ama ni wa Zari kwa sababu wako South Africa, basi umemalizwa kwa mratibu kusema hivyo kwamba watoto wao ndio watakuwa na maamuzi ya mwisho, either wachukue uraia wa baba ama wachukue uraia wa mama. Kwa hiyo watakapotimiza umri wa miaka 18, wao ndio watakuwa na maamuzi ya kusema kwamba wanahitaji kuwa na uraia wa nchi gani, kwa sababu kwa sasa hivi wanaishi na mama yao nchini South Africa. So Zari ana haki ya kusema kwamba watoto wale wana uraia wa kule kwa sababu yeye ndo anaishi nao na amekuwa akiwalea toka wako wadogo. Kwa hiyo utata huo wa kujiuliza watoto hawa watakuwa na uraia gani basi umemalizwa kihivyo na mratibu mwandamizi wa idara ya uhamiaji. Na hiyo ndio story ambayo tuko nayo kupitia E-Trending. Kwa mastori kibao endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook na Twitter ambayo ni rickmediatz, lakini pia usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media kwa mastori mob. Mimi naitwa Jackie Charles.